Ninaye sasa Joyce Mwakalinga kutoka Dodoma, nikiwa naungana naye live akiwa na watu wa maamuzi katika wizara na masuala ya elimu hapa nchini. Joyce Mwakalinga, karibu. Hapa nchini. Joyce Mwakalinga, karibu.
Nakushukuru sana John Anatori kutoka hapo Mwanza, Tanzania. Na kwa upande wa Dodoma leo hii tunaye Mheshimiwa George Simbachawene. Yeye ni waziri wa nchi ofisi ya Rais, tawala za mikoa na serikali za mitaa TAMISEMI, ambaye tutaweza kuzungumza naye mawili matatu kuhusiana na haya masuala ambayo yanajitokeza hususan katika sekta ya elimu. Karibu tuwe pamoja upate kusikia basi anatoa ufafanuzi gani kuhusiana na jambo husika ambalo limetokea hapo Mwanza, lakini yapo pia yanajitokeza katika baadhi ya mikoa mingine hapa nchini. Mheshimiwa George Simbachawene, karibu sana.
Asante sana.
Na tumefuatilia hapo kwa ufupi walau tumepata kuona kwamba bado kuna changamoto hii ya ukosefu wa madarasa, ukosefu wa madawati licha ya kutangazwa kwa elimu bila malipo. Pengine kutoka kwako wewe mheshimiwa tupate kusikia ni kipi sasa mnakifanya ili kuweza kukabiliana na masuala haya, hatimaye basi hata ile hamu ama shauku ama furaha ya wananchi ije ama ilete maana, kwa maana ya wanaacha kupeleka labda kwenye sehemu ambazo wanaweza wakalipia na kumleta mtoto katika shule ambazo ni elimu bila malipo. Kwako Mheshimiwa George Simbachawene.
Kwanza nikushukuru sana kuniita kwenye kipindi chako, na kusema kweli yaliyotokea Mwanza na mimi yanatokea na maeneo mengine, lakini kimsingi haya ni mafanikio, na mafanikio yote yanaleta changamoto mpya. Tulipokuwa tunaamua kama sera ya Chama cha Mapinduzi kwamba tutoe elimu bure kuanzia chekechea mpaka kidato cha 4, tulijua kuna watoto, kulifanyika utafiti na kuonekana kuna watoto wengi hawaendi shuleni kwa sababu ya michango midogo midogo. Kwa hiyo kinachotokea Mwanza pia kimetokea na mikoa mingine ikiwemo Dar es Salaam, ambapo uandikishaji wa watoto wa shule darasa la kwanza umeongezeka sana. Pale ambapo tulitegemea kuandikisha watoto 80, tumekuta tuna kati ya 200 mpaka 300. Pale tulipotegemea kuandikisha watoto 180 hadi 200, tumejikuta tuna watoto 400 hadi 600. Sasa hii changamoto hii maana yake nini? Maana yake ni kwamba ni kweli kwamba kuna watoto wengi walikuwa wanakaa majumbani, wazazi wao wanashindwa kuwapeleka kwa sababu ya vimichango vilivyokuwa vinatolewa, vinatakiwa kutolewa pale shuleni. Kwa hiyo uamuzi wetu tunakuona kwamba ni sahihi. Sasa kazi yetu kubwa sasa ni kupambana na hii changamoto iliyojitokeza, na nichukue nafasi hii kama watoto tumekwisha waandikisha tayari, ni waagi pamoja na serikali kuamua elimu bila malipo, na kwamba fedha ya uendeshaji wa shule tayari tulikwisha iproject kwamba katika fedha hiyo kwa miezi hii sita kutoka mwezi Disemba mwaka 2015 hadi mwezi Juni 2016, kwa maana ya Juni hii inayokuja, katika miezi hii serikali itakuwa inapeleka shilingi bilioni 18.7 kwa shule zetu za msingi na sekondari kwa ajili ya uendeshaji, na kwa miezi hii sita tutatumia karibu bilioni 131.4.
Nakushukuru
Sasa kusema ukweli, haya yote haya hayawezekani hivi uendeshaji utakwenda, lakini kubwa hapa na la maana ni kwamba wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya na wakurugenzi wahakikishe sasa wanapambana na haya mafanikio yaliyokuja ya kuongezeka kwa watoto, kuhakikisha wanachukua njia za haraka, kuhakikisha tunajenga madarasa kwa haraka ili watoto waweze kupata vyumba vya kusomea.
Mheshimiwa, nakushukuru sana, lakini hapo hapo bado kuna hizo zaidi ya shilingi bilioni 30 ambazo zinapelekwa mpaka kufikia mwezi Juni, lakini bado kuna baadhi ya shule zinatoza michango ya namaanisha kwa wazazi. Sijui na hili nalo liko vipi? Pengine hii pesa ambayo inapelekwa matumizi yake ama zinaelekezwa katika upande upi?
Matumizi mahususi wa fedha hizi imegawanyika katika makundi manne.
Naam.
La kwanza, kuna fedha ya uendeshaji wa shule, na hii ni kwa shule za msingi na shule za sekondari, ambapo shule ya msingi ni shilingi 10,000 kwa kila mtoto kwa ajili ya vitu vyote vya kuhakikisha kwamba vinaendesha pale shuleni shughuli zote, kununua chaki na vifaa vingine vingine.
Naam.
Na hiyo ni kwa sekondari pia ni shilingi 25,000 kwa kila mtoto. Lakini pia tumeondoa ile ada ambayo wazazi walikuwa wanalipa, sasa serikali inalipa ile ada, na fedha hiyo inapelekwa pia kwenye shule zile zile kwa ajili ya uendeshaji wa shule. Kwa hiyo utajikuta kwa maana ya kuendesha shule kwa mambo madogo madogo pale shuleni, uendeshaji unawezekana kwa shule ya msingi na sekondari. Sasa yanapokuja yale makubwa, kwa mfano ujenzi wa madarasa, ujenzi wa miundombinu kwa ujumla, ndio maana tukasema kuna wajibu pia wa wazazi, kuna wajibu wa wadau, na tulieleza katika waraka wetu kwamba sio kwamba tumesema jamii kwa ujumla, wadau kwa ujumla sasa hawawajibiki kwa chochote, lakini lazima tumeweka utaratibu basi yale maamuzi yasitokane na maagizo ya walimu wakuu kwa wazazi au kwa tafuta wadau wakachangisha fedha bila serikali kuwa inafahamu.
Wanachotakiwa kufanya ni wazazi kuanzisha lile jambo, kuambia uongozi wa shule na uongozi wa shule kumtaarifu mkurugenzi na mkurugenzi kumtaarifu mkuu wa mkoa. Mkuu wa mkoa ndio atakayetoa kibali kwa ajili ya kuchangia jambo hilo mahususi, iwe ni ujenzi wa madarasa au namna yote ya kuchangia miundombinu. Kwa hiyo bado wazazi na jamii inayo jukumu, lakini si kwa michango ya lazima kwa watoto.
Nakushukuru sana mheshimiwa. Mtazamaji wa Star TV, ni Mheshimiwa George Simbachawene, yeye ni waziri wa nchi ofisi ya Rais, tawala za mikoa na serikali za mitaa, TAMISEMI. Kama ambavyo umemsikia ni ufafanuzi kuhusiana na swala zima la elimu. Nikushukuru sana mheshimiwa, lakini kushukuru wewe mtazamaji. Na kurudisha kwake John Anatoli kwa ajili ya kuendelea na taarifa ya habari. Mimi ni Joyce Mwakalinga.